Hivi karibuni Ben Pol pamoja na mchumba wake Mkenya Anerlisa walikuwa Dubai na walifikia katika moja ya hoteli za kifahari na zenye gharama kubwa zaidi duniani iitwayo Burj Al Arab. Tulieleza katika story hapa kuhusiana na gharama ambazo unaweza ukazitumia kulala usiku mmoja katika hoteli hiyo. Sasa wamerejea na Ben Pol ameachia ngoma mpya ambayo amemshirikisha, huyu ni mwimbaji wa nchini Nigeria Timaya. Wimbo unaitwa Sana. Sasa kama ambavyo unajua, Anerlisa ni mwanamke ambaye anamsupport sana Ben Pol katika kazi zake, sio? Kuna video ambayo ameipost katika akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akicheza wimbo huo bila aibu, akicheza mbele yake Ben Pol katika mansion hii. Ben Pol kakaa, vinywaji vimeenea katika meza, Ben Pol naye akainuka kumsupport, baadaye akarudi kukaa. Unaona eh? Sasa katika caption Anerlisa ameandika "This song by my baby is fire." Unaona eh? Na akawa amepromote hapa akasema #funMorningAfterClubbing, #Sana. Sasa Ben Pol akawa amemwandikia hapa akasema "You posted this, LOL, hizi ni video zetu za familia, sawa tu, thank you for your support my love." Unaona eh? Alafu Anerlisa akamjibu hapa akamwambia "Sorry baby, sometimes family videos are cute, kisses my love." Unaona jinsi ambavyo wanapeana support hawa, kwamba Ben Pol kaona ni shy kwamba hii video ilikuwa ni yao tu kuangalia wao wenyewe, lakini sio video ya kushare katika mitandao. Lakini ndio hivyo, Anerlisa kaipenda, na ni kwa sababu ni video ambayo ana promote ngoma ya mpenzi wake, basi akaona fresh tu kuishare katika Instagram. Lakini kama ambavyo unaona it's so cute, na hii ni couple ambayo kikweli inaonesha kwamba mapenzi kama yote, love is in the air, au sio? Kinachosubiriwa tu kutoka kwa hawa ni ndoa, kwa sababu process zingine zote zishafanyika. Ben Pol kashatoa mahari, Ben Pol kashapiga magoti, kashaomba mkono wa ndoa, kashamvisha pete, sio? Kwa hiyo kinachosubiriwa ni ndoa tu yenyewe. All the best kwa couple hii ambayo kwa sasa ni miongoni mwa couples ambazo zinapendwa sana East Africa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.